Yep. Mbele yenu ni dawa ya corona kama mnavyoiona. Hizi ni apartment mpya. Labda nianze na details kwanza. Hizi bwana ziko Boko Basihaya. Kutoka barabarani kuja kwenye apartment ni dakika moja tu. Konokono utatumia dakika 2 akitembea, ila kwa wewe binadamu utatumia dakika 1 au sekunde 0.0, unamaliza mwenyewe. So ni apartment mpya za familia, za kila moja ina, kuna ziko za aina mbili, kuna za vyumba vitatu na za vyumba viwili. Ila ambazo ziko tayari kwa kuhamia ni za vyumba viwili ambazo zina vyumba viwili vikubwa sana, sebule kubwa mno, jiko lenye makabati, choo na bafu vya ndani vya public. Yeah, nyumba zote ni full AC, apartment ni mpya. So let's go inside. Umeona? Aha. So ukiingia hapa tena na udambu hiyo. Umeona bana? Wow. You see? Umeona bana? You see? Hizi za upande wa kulia ni za vyumba vitatu na hizi za upande wa kushoto ni za vyumba viwili. Kuna hiyo inayokutazama hapo ambayo iko wazi, kuna ile kule, na hizi za huku ni za vyumba vitatu. Hivi za vyumba vitatu ni bei gani? Za vyumba vitatu bei gani hizi? Hizi za vyumba vitatu ni 700,000 ambazo zenyewe ni vyumba vitatu, ila ilichozidi huku ni chumba tu kimoja cha tatu, ila vitu vingine vyote inafanana na hizi za vyumba viwili. Gate lock slide kama unavyoona. Unaona bana, pap chapo. Yani toke sasa niende kwenye hizi ambazo as I told you za vyumba viwili ambao ni 500,000. Niingie ambao mlango wake upo wazi. This compound safi, apartment mpya. You see, let's get inside. Kiingia hapa bana, nakutana na sitting room. This is sitting room. Maana sitting room ni kubwa na feni na ina AC kama mnavyoona. Then ukifungua hapa, this is kitchen. Kabati zake safi. Unaona bana, jiko zuri. Wale watu mnaopenda kupika, mnaopenda majiko, wow, this is wow. You see, jiko safi. So naenda kwenye nyumba majiko ya kuungaunga. Toka sitting unaingia kulia huko. Kwa mtoto hata akiulizwa baba yupo, akisema hayupo, tuwezi kujua mpaka baba atoke. Hapa bwana unakutana na public toilet, imewasha taa. Yani tu public unaweza kutamani ufuturie humu yani. Yani muda wa kufuturu uje ufuturie humu. Sio? Unaona bwana? Si kuweka sabuni na taulo pale. Shower. Unajua bwana, unataka kuzijua nyumba unaangalia aina ya shower mwenye nyumba aliyotumia. Shower sio kiganja janja, umeona? Sio zile shower zenu za plastiki zile. Unaona bwana? Choo kipya safi. Unaona bwana? Haki sawa kwa wote. You see? Kitoka hapa pale kuna sehemu ya kujisanitizer, then utaingia huko. Then hiki ni chumba cha kwanza. Hiki ni chumba cha kwanza katika vyumba viwili, na kenyewe kina fan, kina AC. Unaona bana. Kitoka kija huku nadhani tuna kwenye chumba cha mlipa kodi. Chumba cha mlipa kodi. Hii ndio master ambayo ni kubwa. Unaona? Safi. This master bedroom. Yaani watu ambao class afu wanapenda vitu vizuri, this one is perfect for them. Pap, tunawasha taa.
Huu ni mlango wa master tu. Naona mlango. So milango ya 3500. Naona bwana. Tuna sinki safi, this master bedroom na shower yake pale fresh kabisa. To sehemu ya toilet paper. Mimi nadhani nitoke sasa. Unaona? Apartment fulani tamu. Afu haina makuu. So tell you public, the first room, sitting room, then I'm going out. Oh, this outside compound. Naona ba apartment nzuri. Yep. Basi bana, maelezo mengine mtayachukua kwenye caption. Ramadhani njema.